Yes, my name is Mr. Kingpin or Osoro Evans from Borabu constituency, Esise Ward, where Matiang'i comes from. Nataka kusema hivi, to be very sincere, huyu jamaa anaitwa Fred Matiang'i, ukienda kwa ground huko Kisii, Esise Ward, huyu jamaa hapendwi. Huyu jamaa hata kwa majirani zake hapendwi. The reason, wakati alikuwa waziri wa masuala ya usalama alipigana na Wakisii, alipiga Wakisii vita, na wakati alikuwa ni waziri wa elimu alipigana na Wakisii vita, akafunga Kisii University, akafuta watu, watu walifutwa wengi sana. Kwa hivyo huyu jamaa, I want to tell the president, akienda Kisii kwa mfano, aseme wale watu walifutwa kutoka Kisii University warudishwe kazi, rais atapata kura 100%. Kitu ya pili, Matiang'i is not the Gusii kingpin because even in the Bible, wakati yule jamaa alienda akadanganywa akauza nini yake na supu ya maharagwe, alirudi akapata baba yake amebariki yule kijana, aliingia wa kwanza na manyoya ya kondoo. Kwa hivyo sisi tunatambua Simba Arati kama kingpin or the spokesperson wa watu wa Kisii. Huyu jamaa mwingine amekuja nyuma, alipata ni bado Matiang'i, nani Simba Arati ashabarikiwa na baba yake ambaye ni wa Kisii. Kwa hivyo sisi tunatambua Simba Arati is our kingpin as the people of Kisii region, na nataka kumhakikishia Rais William Ruto ya kwamba you come to Kisii, the land of great people, there you have so many votes, na sisi tuko nyuma yako kama vijana, tutapigana hii vita, tutakusupport kwa sababu Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali alikuwa anatuambia yeye anabeba vikapu za hao watu wanaitwa aje baragoli, sijui wanaitwa aje kwa Kiswahili, hao wanaitwa aje hao watu wanarusha mawe hao, sijui ni wachawi, alikuwa anabeba vikapu za wachawi. Sisi tunataka kusema ya kwamba we want to support the president. Hatutaki kukaa nje ya opposition. We want to stand with the president come 2027. We will vote for the president, na Wakisii sisi wote hatuwezi toka kwa serikali. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba tutasimama na Rais William Samoei Ruto. Asanteni sana.